Hivi.
Ladha ya pombe wanaijua wanywaji wenyewe.
Kwa jina yangu mnaitwa Lin, mnaitwa Kapon Loriono, na mimi ni mkunywaji.
Haya yalitokea katika eneo bunge la Tiaty. Kampuni moja ya Kichina iliwafaa wenyeji kwa chakula na kisukumizi cha pombe wasijelemewa kwa kiu. Kukawa na ubabe baina ya wapokeaji wa tunu hiyo ya kigeni, wengine wakilazimika kutumia misuli. Nyumba ya naibu rais William Ruto na mkuu wake inaonekana nyufa zake ni dhahiri. Wafuasi wa jumuiya ya Tangatanga, wabunge Ngunjiri na Sudi ni wajumbe wa Ruto.
Na ile shida yetu ni moja tu, hatutaki waachane na Ruto. Eh? Situlie kidogo. Bwana wacha Ruto, tunaomba. Tunaomba.
Matokeo ya chaguzi ndogo za Embakasi Kusini na Ugenya ni ushindi kwa naibu rais William Ruto. Aisha Jumwa ndiye mwenye mgambo.
Mkono hewani, mkono hewani, mkono hewani. Tumwambie pongezi Dr. Ruto. Kwa haraka sana wasikie wale watu wa kule waliokuwa wakisema atakuwa nshinda. Haya, tumwambie pongezi Dr. Ruto kwa ushindi wa Ugenya.
Na Aisha mwenyewe siku hizi ana mtagusano dhahiri na maandishi, ni nabii eti.
Unajua mimi siku hizi naenda na vitabu. Vitabu, vitabu. Si mchezo. Watachanganyikiwa. Watafumkana katika njia saba.
Tukiwa papo hapo Embakasi Kusini, Kalonzo Musyoka ameungama kupokea mgao wa Mawathe.
In fact, I have just made a confession. On the voting day itself, somebody brought 200,000 hakikishe Mawathe anashinda. Na mimi kwa sababu sikumpata Mawathe, alikuwa na randaranda kila polling station, nikaenda nikanunua mbegu.
Huko Nyeri kuna bwana mmoja anayetaka kumsaidia kazi bwana Kinoti.
Mimi naulizaga kazi ya CID ningepata namna gani? Kwa sababu ndio nimesomea CID. Nimesomea Eldoret. Eldoret kusoma na nikajua hiyo kazi yote investigation na nikaenda mahali mingi sana.
Anadai ana tajriba pevu.
Mimi ni CID.
Kazi ya CID ni gani?
Na mimi nataka kupatiwa hiyo kibali ndio nimalize ile kazi kwa serikali.
Tunataka kujua kazi ya CID huwa ni gani?
Kazi ya CID ni wewe uwe mjanja na uwe mtulivu na uwe chokora, hata ukienda ulale hata kwa meza kama ile, hata uende hata kama uwe nani, utakuwa ukichunguza maneno ya watu wengi sana.
Na pia yuasema kama cherehani.
Example tu kidogo,
Example ya vita yenye ulifundishwa huko kwa CID.
Kama wewe unaletea mimi maneno
Lakini sasa usinipige.
ambapo najua.
Haya basi, tumalize na gavana wa Uasin Gishu Bwana Mandago. Mwanzo ni sogora wa nyimbo. Yeye pia yumo katika kunengua maungo ya kizazi cha majira haya. Paul Nabiswa, Mirindimo.